Ningependa kusema kwamba wakati nitachaguliwa kuwa mbunge wa kike wa Tharaka Nithi County, ile kitu nitafanya, nitatengenezea the vulnerable groups za wanawake, vijana na watu walio na ulemavu. Nitawatengenezea sera mzuri ya kuwa wakitaka kupata hii pesa ya NGAAF wawe wanaandika application ambayo nitakuwa nimewatengenezea. Ikiwa imeuliza maswali ile wanajibu, alafu wananipatia bajeti yao, alafu wanaleta kwa ofisi. Na namba 2, ningependa kuwa na ofisi tatu kwa sababu wanawake wameteseka sana, hata watu walemavu sana wameteseka, kwamba lazima waende Kathwana kupeleka hizo proposals. Na wanapeleka, wanaambiwa hawajaandika vizuri, zinatupwa. Wanaandika tena na tena na tena. Na hiyo ni gharama wanatumia. Gharama ya kulipa mtu wa kuandika proposal na gharama ya kuenda mpaka Kathwana kutoka mbali. Ningependa kufungua ofisi Marimanti iwe inaserve watu wa Tharaka. Ningependa nifungue ingine Chuka ya watu wa Chuka Igamba Ng'ombe, na ingine Chogoria ya kuserve watu wa Mara. Kama zingine zitahitajika tutajua tunapoendelea na hii safari. Kwa hivyo hizo pesa zikifika watu wajue kwamba zikiwa kwa mikono ya Lucy Wanja Julius zitakuwa safe, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninamcha Mungu, ninamuogopa na ninapenda watu. Kibwa. Unakuta watu wanafikiria wakipewa pesa ya mama ya NGAAF watafanya table banking na merry go round na hiyo pesa. Na hiyo haiwezi kuwasaidia. Ile inaweza kuwasaidia ni kuwa na mradi kama mradi wa maji, mradi wa kutengeneza kitu kubwa wa industries. Lazima tuanze kufikiria vikubwa, tufikirie mafikara makubwa, tuwe na agenda kubwa, na sisi tutasaidika pakubwa sana, kwa sababu kama hatuna barabara tunaitisha reli ya kwenda wapi? Hatuna barabara, mtu huanza pale alipo. Kwanza kabisa barabara zitengenezwe. Number 2, mavuno ya Tharaka Nithi County ni mengi sana. Resources ni nyingi. Kuna mahindi, kuna maharagwe, kuna ndengu, kuna mwere, mawere na kuna sorghum. Huku kuna chakula ambacho kinaweza kuuzwa hata ng'ambo, watu wanapata fedha, lakini unakuta hakuna soko. Hiyo ndiyo mambo ambayo tunastahili kuwa tukiongea juu yake. Tunastahili kuwa tukiongea mambo ya kuchukua hii mawe iko Tharaka hii nyingi na sana namna hii, tunatengeneza kitu kutoka kwa hiyo mawe. Tunastahili kuwa tukiongea habari ya kudrill boreholes ndio watu wapate maji, kwa sababu mito iko mbali. Tunastahili kuwa tukisema by this and this year kila nyumba iwe na maji. By this and this year kila nyumba iwe na stima. By this and this year kuwe na soko ya kuuza kitu fulani pahali fulani. Na unaona maembe, sasa season ya maembe inaenda kuisha. Watu wa Tharaka Nithi wamepoteza hiyo maembe yote bure kwa sababu ya kukosa soko. Kwa sababu kama kila mtu ako na maembe, nani atanunulia mwingine? Inakuliwa tu na nyani. Unaona hiyo ndio mambo tunastahili kuwa tukiongea. Ile itasaidia na ile tuko nayo. Kutumia resources zile tuko nazo kwanza, ndio tuanze kufikiria mambo ya reli. Reli itapeleka nini? Na itaenda mpaka wapi? Bwa kairi nie ndi mugambi. Kugamba ningambaga, ona ningambite kotini, nimandikite sheria, na ndagamba nkinya parliament nikenda ciitikirwa, na ni mbici thina, ndaciarirwe thinani, na niu nimendete antu, na ntiendaga kwona antu maina thina. Kwogu niu ndi muntu ukegua akithikagiriria buria antu makuuga, kiria gikumaria, kiria kina thina namo, nkamabirira parliament na nkathii nkagamba. Guti gitumi kia muntu atuike mumbunge, whether ni wa constituency kana atuike ni wa county ta mama county, athiicage parliament gukira ku. Nontu wakira ri, antu maku makaririrua nu? Kwogu untu umwe mukona wa nkurani, ndathurwa, Ndi mama county ni ati mama county wa Tharaka Nithi akegua ari number one talker, na atika nkegua ndi a talker who talks nonsense. Nkegua ndi talker uri na gintu gia kuuga, nontu nani nkethagirwa ndi in touch with wananchi.